Leo Mei 24, Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amepokea ripoti ya kamati maalum iliyoteuliwa na Rais kuchunguza mchanga wa madini kwenye makontena 277 yaliyozuiwa na serikali kusafirishwa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya uchenjuaji. Kamati hiyo iliyoongozwa na mwenyekiti wake Profesa Mruma imekabidhi ripoti hiyo inayoonyesha kuna upotevu mkubwa wa mapato na rasilimali za nchi, ambapo ripoti imesema Tanzania inapoteza kiasi cha shilingi bilioni 829.4 hadi shilingi trilioni 1.439 kwa kusafirisha mchanga nje ya nchi. Profesa Mruma ametoa mapendekezo ya kamati hiyo kama ifuatavyo. Moja, serikali isitishe usafirishaji wa mchanga mpaka mrabaa stahiki utakapolipwa kwa kuzingatia thamani halisi ya makinikia. Mbili, tepe za udhibiti zifungwe mara moja ili kuepuka udanganyifu unaoweza kufanyika wakati wa kuchukua sampuli. Tatu, TMAA ambao ni wakala wa madini ipime metali zote zilizomo kwenye makinikia ili kupata thamani halisi ya metali hizo, yani ili kuweza kupata mrabaa. Nne, kutokana na uwepo wa madini kwenye mbale, TMAA ipime viwango vya metali zote muhimu katika mbale bila kujali nyaraka za msafirishaji. Tano, serikali iwachukulie hatua watendaji wa TMAA na wale wote wa wizara husika. Sita, pamoja na vyombo vya uhakiki, serikali iweke mfumo wa kushtukiza ili kuepuka watendaji kufanya kazi kwa mazoea. Saba, serikali itumie wataalamu wa mionzi ili kufunga skana zenye uwezo sahihi kwa ajili ya makinikia na mizigo mingine. Nane, ujenzi wa vinu vya uchakataji ufanyike haraka ili madini yote yaweze kufahamika na kutozwa mrabaa sahihi. Tisa, uchunguzi zaidi ufanywe na wataalamu wa mionzi kwenye skana zinazotumika bandarini ili kubaini aina ya mifumo sahihi kwenye skana unaofaa. Baada ya kupokea mapendekezo hayo, Rais Magufuli ameridhia mapendekezo yote na kutoa maamuzi ya kuivunja bodi ya wakala wa ukaguzi wa madini Tanzania TMAA kuanzia leo. Lakini pia Rais amemsimamisha kazi Chief Executive Officer wa madini pamoja na kuagiza vyombo vya usalama kuwachunguza watendaji wote wakuu wa TMAA pamoja na wote waliosimamishwa kazi. Kwa updates nyingine kama hizi, endelea kufuatilia YouTube ya Millard Ayo kwa jina la Millard Ayo kuzipata taarifa zote hizi zinapotufikia kila baada ya lisaa ama kila wakati unapotutembelea. Hii ni Ayo TV, mimi ni David King.